Na Makawila kwema?
Shida tupu.
Bwana, mimi nimekaa jana. Nikahisi kama labda ni editing yani. Umeona? Sasa hivi inakuwaje hapa miezi miwili tu?
Nilikuambia toka kipindi kile wakati Gamondi anaondoka. Sisi ukiangalia kwenye mfumo wa kisasa wa mpira, msimu huu tayari ushachanganyikiwa.
Acha yani Yanga mmeshachanganyikiwa.
Yes, tunafanya maamuzi ambayo sio ya kimpira. Maana yake sasa tukichobakia ni kuhangaika tu. Tunatafuta tushike wapi ili tuweze kujiokoa. Kwa sababu mpira si una taratibu zake bwana. Kwa hiyo taratibu sisi za mpira tushaziharibu toka mwanzo. Kumuondoa mwalimu kwenye mazingira yale, nilikwambia siku hii ni shida moja ambayo itakwenda kututafuna mbele. Na leo unaona sasa unafukuza mwalimu, muda huo unatambulisha mwalimu, huyu mwalimu umemfuatilia saa ngapi? Huyu mwalimu yani ni vitu ambavyo ukiviangalia kwenye kiufundi unaona kuna shida. Alafu kila siku naambia ndugu zangu, pesa bila mipango haziwezi kufanya kitu. Watu wanazungumzia tu akiondoka Gharibu ndio shida. Sisi tulikuwa na manja hapa, mipango haikuwepo, tulifanya nini? Kwa hiyo pesa zinahitaji watu wa mipango bado wawepo ndio tuweze kufanya kitu. Lakini kama watu wa mipango wakishaanza kufikiria fikiria majimbo namna hiyo, hatuwezi kufanya kitu. Tumeweka pale kwa ajili ya kufanya mipango ya Yanga, lakini inaonekana sasa hivi wao akili yao kubwa ipo kwenye majimbo kuliko Yanga Africa. Na ndio unaona tukuta haya mambo. Yes, viongozi wetu sasa hivi wanafikiria sana majimbo kuliko Yanga Africa. Huo ni ukweli kabisa. Unaona sasa hivi mambo ya kule ndio wanakuwa wanakimbilia kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga kuna shida. Shida ipo na lazima watu waizungumze. Sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tuna muda mwingi tunakaa, watu msimu unakwenda, baada tutengeneze timu iwe strong, tunaanza kufikiria si wa viongozi, si mambo ya kumpa bukubuku, si mechi kisha tumpe bukubuku.
Na leo ni zamu ya Aucho leo.
Sasa wachezaji si wanalipwa mishahara wale? Hawapei mishahara, hawapei posho. Sasa hizo bukubuku za nini? Mchango wa shabiki mimi najua ni kununua merchandise ya klabu na kwenda kushangilia timu ikiwa inacheza.
Kwamba wewe ukatoa buku.
Ya nini sasa? Hivi ni vitu vya kijinga visiwezi kufanya. Yaani nitoe buku nimpe nani sasa?
Si mchezaji?
Yaani mimi nitoe buku nimpe Khalid Aucho? Yaani mchezaji kabisa anafunua fulana, anakusanya bukubuku. Si mambo ya kuzalisha wachezaji tu.
Kwani si utaratibu mzuri huo?
Sio taratibu mzuri kuzalisha wachezaji tu. Mchezaji hawezi kufunua fulana pale anakinga bukubuku. Yaani kwa mtu anaangalia mpira kama uko nje, sasa labda watu walipi mshahara au timu haina hela ndio maana wanachangia bukubuku. Wanawapa kama mishahara yao posho zao. Ile sio timu ya Ndondo Cup. Mambo ya bukubuku ni Ndondo Cup Bandari hapo. Young Africans ni taasisi iliyokamilika, ina mishahara, ina posho, ina bonus. Bukubuku za nini?